Wakazi wa Nyeri hapo jana walihudhuria harusi ya wanandoa ambao hawana uwezo wa kuzungumza wala kusikia. Charles Gichuhi alifunga ndoa na Ann Wambui katika sherehe iliyowavutia washiriki. Paul Nabiswa anaarifu.
Shughuli za harusi zilianza pindi tu waumini walipofika katika kanisa la Nyachamaki parokia ya Nyeri. Na Charles Gichuhi akachangamka kwa ngoma wakati akisubiri kupata kibali cha kuishi na Ann Wambui. Huduma za wataalamu wa lugha ya ishara zilihitajika sana na mchungaji akawaunganisha jinsi wanavyofanya watu wengine wasio na matatizo ya kusikia.
Nataka uangalie kama huyu ndiye yule ambaye uliahidiwa utapewa. Uangalie vizuri, ukague.
Na baadaye wakawa mume na mke na kufurahia hali hiyo.
Sasa ufunue, funua yeye.
Babake Charles Samuel Gichuhi anasema kuwa ni miujiza ndoa hiyo kufanyika kwa sababu amepitia wakati mgumu kumkuza mtoto wake.
Ambayo tumekuwa tumetarajia kwa muda mrefu, lakini Mungu amenifikisha. Nina furaha ni kwa sababu sikuwa natarajia kunaweza kuwa na jambo kama hili, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu ndiye amewezesha, na siku ya leo ikawa kama jinsi ilivyo, siku kubwa.
Paul Nabiswa, KTN News.